Kwingineko, chuo kikuu cha Garissa kilichofungwa mwezi Aprili mwaka uliopita baada ya shambulizi la magaidi kimefungua milango yake leo. Hata hivyo, wanafunzi wanaojilipia karo ndio walioanza masomo leo, huku wale wanaofadhiliwa na serikali wakitarajiwa baadaye. Hamza Yussuf ana taarifa hiyo kwa kina.
Salia chini ya miezi 4 mwaka kuisha tangu nafsi 148 kuangamia kwenye chuo hiki. Ukatili uliotekelezwa na kundi la Al-Shabaab umeanza makovu moyoni, lakini alama za risasi kwenye kuta za mabweni hazipo. Bweni hili lililokuwa likijulikana kama Mount Elgon ndilo liliathirika zaidi wakati wa shambulizi hilo. Kwa sasa limebadilishwa jina na kuitwa Ewaso Nyiro. Sasa wahadhiri na wanafunzi wanajiandaa kupokea wanafunzi. Watakaoshughulikiwa kwa sasa ni wanafunzi 150 ambao hawakuhamia behewa la chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret wakati wenzao walipohamishwa baada ya mkasa. Kwa mjibu wa mhadhiri mkuu, maandalizi yanaendelea ili wanafunzi warejee kikamilifu katika chuo hiki.
We have put our police post. We have seen how the security is. Probably we have gone round today. We have about 25 police officers. And we hope that will be tight enough to help us secure this university. We also plans to put a perimeter wall that was going to cost about 330, 230 million. We written to the Minister of Education last year. Hopefully that money will come and we'll put up that wall.
Al Bashir ni mzaliwa wa Kaskazini Mashariki ambaye sasa ni mwalimu nchini Saudi Arabia na amekuwa mwanaharakati wa juhudi za kufunguliwa kwa chuo hiki kwa sababu maalum.
And personally, I have some attachment to this university because it was closed because of a terror attack. And it happened that one of the guys who perpetrated the heinous act here was my student at some point. I was his high school English teacher, and when I heard the news, it really broke my heart. And I had to seek some counseling because I was traumatized, I couldn't sleep. And I made an effort to come down all the way, and with another group, Northern Advocacy Organization, youth from the region, and Lolani Kalu and his organization, Africa Queen of Hearts. We came here to Garissa University in July, and we spent 5 nights on the same beds where the students were killed as a defiance to the terrorists.
Ni matumaini ya wengi kwamba kufunguliwa kwa chuo hiki kutaleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu Kaskazini Mashariki.
The reopening of Garissa University is a sign that terrorists are losing. If we give up and we don't bring the teachers, we don't reopen the other institutions that were closed, it means we're giving up to the terrorists. We're getting divided as Kenyans. We don't want that. We want cohesion, we want unity, we want love between Kenyans.
Ni juhudi za kukabili ugaidi ambao umeathiri pakubwa utangamano wa kijamii katika sehemu hii ya Kenya. Hamza Yussuf, KTN Leo, katika chuo kikuu cha Garissa.